Kwa jina naitwa Muhene Said Rashid, ni naibu katibu wa kampeni na chaguzi wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa masikitiko makubwa, ndugu waandishi, ni kwamba tumeamua kutoa presi hii muda mfupi kabla ya upigaji wa kura kumalizika. Tumewasiliana na Tume ya Uchaguzi leo asubuhi, na toka jana kwa kweli, kuanzia hata kura hii ya mapema tulikuwa tumetoa taarifa ambayo inahusiana na matatizo mengi ambayo yamejitokeza katika uchaguzi huu. Matatizo haya tumeyaeleza katika barua mbalimbali, lakini moja katika barua ambayo tumeipeleka leo asubuhi kwa Tume ya Uchaguzi ni kuhusu mambo manane muhimu ambayo ni mapungufu makubwa sana katika uchaguzi huu. Jambo la kwanza ni suala la wapiga kura kupewa kura zaidi ya moja, na matokeo ya hayo ni haya hapa, kwamba haya ni makaratasi ya kura ambayo kapewa mtu mmoja, walikuwa wanagawana gawana huko wenyewe. Kama tunavyojua utaratibu wa kura ni kwamba mpiga kura anaingia katika kituo, anapewa ballot moja, anapiga, anatoka. Lakini haya ni makaratasi ya kura ambayo tumeyapata kutoka kwa mtu mmoja. Hilo la kwanza. Na tatizo hili limeonekana katika vituo vingi. Huu ni mfano tu katika kituo cha Kiembe Samaki ambayo makaratasi ya kura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano ambayo tayari yameshatiwa tik kama anavyoonekana hivi, kwamba haya ni makaratasi, hizi zinaonekana ni kura ambazo zimepigwa huko mbali, wamepewa watu ili kuja kuzitumbukiza katika masanduku ya kura. Jambo la pili ni mawakala wa ACT wa chama chetu kucheleweshwa kupewa vitambulisho vyao vile ambavyo vinaruhusu wao kuingia katika vituo. CCM walipewa mapema tu, lakini wetu sisi wakacheleweshwa. Jambo jingine ni mawakala wetu kufukuzwa. Vituo vingi sasa hivi, yani zaidi ya nusu ya vituo havina mawakala wa ACT, wametolewa nje bila sababu zote zile za msingi. Lakini kuna jambo jingine la nne ni mawakala wetu kunyimwa nakala ya daftari. Tuliahidiwa na Tume ya Uchaguzi kwamba tutapewa nakala ya daftari mawakala katika vituo vile siku ya asubuhi ile ambayo ni ya kupiga kura. Wamefika katika vituo, wakala wa CCM tayari ameshapewa nakala. Walipoulizwa wakasema tumepewa nakala hii kutoka kwenye chama chetu, yani CCM. Kwa hiyo na Tume ya Uchaguzi wakasema kwamba hawatoi daftari kwa vyama vya siasa, lakini chama cha CCM walikipa daftari. Hili ni tatizo ambalo moja ambalo tumeliona. Na suala jingine ni suala la wapiga kura wa mapema ambao walijitokeza jana, leo wamekuja tena kwa makundi makundi, wanaletwa kwa magari. Kwa hiyo wamepiga kura mapema, alafu wakapiga hii kura ya kuchelewa nayo. Kwa hiyo hili nalo ni tatizo. Jambo la sita ni vikosi vya SMZ. Vikosi vya SMZ wamevamia vituo, wanawafukuza wapiga kura raia, wao ndio wanakuwa ni wapiga kura. Hili limetokea katika vituo vya Kigomani huko kaskazini ya hapa Unguja na hata sehemu nyingine za Pemba huko. Kwa hivyo hilo ni vurugu katika baadhi ya vurugu za uchaguzi huu. Jengine ni katika baadhi ya vituo idadi ya kura zilizopigwa jana hazioani na idadi ambayo leo wamekwenda kuikuta mawakala. Tumekwenda kwa mfano katika kituo cha Kajengwa, mawakala wetu wameondokeana jana, kuna kura 45 ambao wamepiga kura mapema. Leo wanakwenda wanaambiwa kuna kura 185. Hizi zimetokea wapi? Kwa hiyo inaonekana kwamba usiku wa jana kazi ilifanyika kujaza masanduku ya kura. Lakini jambo jingine ni kwamba la mwisho kabisa ni suala kwamba kura zinamalizika, hasa hizi za uchaguzi huu wa Zanzibar, kura za rais, uwakilishi na udiwani, kura za Zanzibar kwa uchaguzi wa Zanzibar. Anakwenda mtu anakwenda kupiga kura, anaambiwa kuna kura ya muungano tu hapa, lakini ya Zanzibar hakuna tena.
Na hiyo imetokeaje? Ni kwa sababu hii niliyoona hii, kwamba anapewa mtu mmoja kura zote hizi anakwenda kupiga, halafu sasa yule mpiga kura halali akienda hakuna tena kura. Kwa hivyo anaambua kura zimemalizika. Sababu ya kumalizika kwa kura katika vituo ni hii, mtu mmoja anapewa makaratasi yote ya kupiga kura. Kwa hivyo sisi tunaeleza masikitiko yetu makubwa kwa Tume ya Uchaguzi, na kutokea mwaka 95 hatujaona tume ambayo ni feki kuliko tume ya uchaguzi hii ya Zanzibar ya mwaka huu. Sasa sisi kama chama tutakaa, tutajua uamuzi utakuwa ni nini kuhusu uchaguzi huu. Lakini sisi tunajua kwamba uchaguzi huu si uchaguzi wa huru, si uchaguzi wa haki, kwa sababu tokea mwanzo uandikishaji imekuwa ni vurugu, watu wamenyimwa vitambulisho vya Uzanzibari. Lakini mwisho ni kwamba pamoja na yote hayo, CCM kwa kutokujiamini pamoja na tume yake ya uchaguzi inafanya manyago haya. Tumesema tuitishe press hii kabla ya uhesabuji wa kura kuanza, kwa sababu pengine ingeonekana kwamba sisi tumezipata katika hivyo vituo, lakini sisi tuzipate wapi hizi karatasi? Tumezipata kutokana na kwamba zimeenea kila pahala. Hili ni vurugu, huu si uchaguzi, huu ni uchafuzi. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.